Wakati utamu unazidi ndipo asali ikaisha. Ni maneno ya baadhi ya watu ambao wametoa comment kwenye mtandao ya kijamii kwa kudai kwamba kwenye mtandao zikidai kwamba Fernandes Mavambo wakati akiwa kunako klabu ya Simba na wakati akiwa anacheza vizuri kwa kiwango kile kile, basi mchezaji mzuri, lakini hakupewa nafasi na kocha Fadlu. Kwa mujibu wa comment nyingi mitandaoni zinailaumu klabu ya Simba kuhusu Mavambo, zinasema ni mchezaji mzuri lakini hakupewa nafasi na kocha Fadlu, ambapo ilikuwa inaelezwa kwamba kocha Fadlu hakumpa nafasi na ndio maana hakuweza kuonesha kile alichonacho wakati mwanzoni alikuwa na kiwango kizuri, hivyo kiwango chake kiliweza kufifia baada ya kocha Fadlu Davis kuto kumpa namba muda wote, na huku wengi wakidai kwamba yani wakati ule anakuwa mzuri basi na muda huo akaweza kumalizwa na mpaka sasa ameweza kuondoka kunako klabu ya Simba kwa kupewa thank you baada ya kuto kuonyesha kile ambacho klabu ya Simba ilikuwa inategemea kutoka kwake, na huku wengi wakidai kwamba kocha Fadlu ndio alisababisha kiwango kuweza kushuka cha Deborah Fernandes Mavambo kwa kuwa hakumpa nafasi za mara kwa mara, hivi angempa nafasi za mara kwa mara basi mchezaji huyo angekuwa mzuri zaidi na angewapa Simba mafanikio makubwa zaidi, na wala wasingetamani kumtoa tena saizi kama ilivyokuwa wachezaji wengine ambao hawatamani kuwatoa kunako klabu hiyo na wanaendelea kusalia nao kwa msimu au unaofuata. Ila kwa comment nyingi za wadau zinadai kwamba kocha Fadlu ndiye aliweza kumnyima nafasi kunako klabu ya Simba.